Hawa regional managers wa TANROADS ambao wanakuwa na highway. Highway hatuhitaji zibomoke, hatuhitaji kabisa huduma za magari kupita hasa kwenye highway, kwa sababu zile nilizosema, na nilimuuliza meneja aliyemaliza muda kwamba unayo fedha ya inspection, na akasema anayo, anazo fedha za spot maintenance, lakini pia na regular maintenance. Kwa hiyo fedha zote hizi zingeweza kutumika na ziendelee kutumika kwenye highway ili kufanya highway ziweze kupitika wakati wote. Na nilipokuwa nazungumza kipenyo, kamanda, naomba kidogo pale, si unaona pale, hiyo tuko hapa station, lakini tayari kipenyo kile kimepungua. Sasa inapokaa miaka mingi, uwezekano wa kipenyo kile kupungua zaidi ya nusu ni mkubwa. Kwa hiyo kilichokuwa kimetokea hapa ni hicho, na kipenyo kikipungua, huku tulikuwa tumeshaliweka karavati la diameter ile ya mita 3, maji hayapiti na badala yake ni pressure ndogo ya kiasi kidogo cha maji kinapita, lakini pressure kubwa inatafuta mahali pa kupita, ndio kwa sababu ilibomoa. Lakini kama ingekuwa maji yanapita kwenye ukubwa huu kwenye zile karavati zote mbili, hata kama maji yangekuwa yanaenda pale, lakini huku chini yanapita, na kwa hiyo pressure ile ingepungua, wala isingeweza kubomoa, maana yake ingeweza kuendelea na ujenzi. Kwa hiyo hatua iliyochukua siku ile ilikuwa ni sahihi.